Hivyo nataka tukaingia katika neno la Bwana na ninataka tuendelee na mambo yale tumekuwa tukiona, ingawaje asubuhi niliweza kuongea kuhusu humility, na tulianzia jana tukaona vile Mungu huwa ananyenyekesha watu wakati anataka utembee na yeye, na pengine kuna mambo anaona yanaweza kuinua kiburi katika maisha. Watu hawa Mungu huwa anawakamata, anawanyenyekesha. Na asubuhi ya leo tukaona vile alinyenyekesha mtumishi wake anaitwa Paulo kwa kumweka muiba. Naye Paulo akamsihi Bwana sana, akamwambia mara tatu, niondolee ule mwiba. Lakini Bwana akamwambia sitatoa, kwa sababu mimi hujitukuza mahali ambapo pako na udhaifu, na tena neema yangu inakutosha. Wakati Paulo aliambiwa hivyo, tunaona mtumishi wa Bwana ambaye ako na confidence kubwa, maana alitangaza na akasema, kama hivyo ni Mungu amesema, na mimi sitang'eng'ana tena na kuondolewa mwiba. Ile kitu nitafanya sasa ni kuanza kufurahia maisha ya wokovu pamoja na ule mwiba, hautanizuilia nikaweze kutenda kile Bwana anataka. Bwana asifiwe. Na wakati alifanya maamuzi yale, mtumishi wa Bwana Paulo akaweza kuhubiri Injili katika mataifa, akafanya mambo mengi Bwana alikuwa amemuitia, kwa sababu kuna maamuzi alifanya. So na wewe ukiwa mtu wa Mungu, kuna maamuzi Bwana amekugojea ukaweze kuyafanya. Because nilifundisha watu asubuhi nikawaambia, kuna vitu zingine Mungu hatatoa. Na ndiposa hata wakati tunaomba, kuna watu wanamwambia Bwana, ukinibariki na njia hii ndio nitakutumikia. Bwana, ukinipatia hii kitu ndio nitakutumikia. Kwa hivyo ni unamaanisha kama hajakupatia hutawahi mtumikia. Bwana apewe sifa. Na yeye Mungu anapotazama hivyo, anaona mtu huyu hanielewi. Kwa hivyo unazidi kufinyiliwa kwa sababu na wewe umegojea ati wakati Bwana atakuinua, wakati Bwana utanibariki na hii ndio nitakutumikia. Paulo alipoambiwa mwiba sitoi na kunitumikia utanitumikia, alisema nimeamua nitatumikia Bwana kwa furaha yote, na sitaondoka katika furaha, na tena sitatetemeshwa na hii mwiba, na sitautazama, nitamtumikia Bwana. Na alipoanza hivyo, mtumishi wa Bwana akafanya kazi kubwa, kazi ambayo imeandikwa, akaandika vitabu nyingi, ni kwa sababu alifanya maamuzi. Na wewe hujui zile nguvu Bwana amekuaminia ama zile nguvu Bwana ameweka ndani yako. Anataka ufanye maamuzi. Akiona vile umeamua, hapo ndipo Bwana anakuja anajidhihirisha katika maisha yako. Kuna watu Mungu anasema hata tembea na wao mpaka siku ile utafanya maamuzi. Ati Mwathani, niona kwina miguu ĩyo ithecaga, na nilielekeza watu kuwaonyesha ile aina za miiba. Kuna mtu ananyenyekeshwa na watoto, kuna mtu ananyenyekeshwa na mume, kuna mtu ananyenyekeshwa na mke, kuna mtu ananyenyekeshwa na in-laws, kuna mtu ananyenyekeshwa area ya pesa. Yaani Mungu anaweza tumia njia nyingi za kunyenyekesha mtu. Na sana sana huwa anaangalia mambo yale unatamani. Akiona wewe unakataa kumtumikia, unakataa kuingia kwa njia yake, lakini kuna vitu unapenda, hizo ndizo anakunyenyekesha nazo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri tukiwa watu wa Mungu ndio tuweze kufikia viwango vyetu ambazo nilianza kuzinena kuhusu, na nikasema ninaongea kuhusu Christian growth, ndio tuweze kufikia mahali ambapo Bwana alituona. Wengine mmeonyeshwa mambo hayo kwa maono na ndoto, hata sifai kuelezea, because wengine unajua kile Mungu anakuneneaga kwa ndoto na maono. Kuna kasafari mtu wa Mungu huwa anatembea, maana kutoka mahali ambapo ni pa promise na kwenda kufika mahali ambapo hiyo promise itakuwa fulfilled, hiyo kasafari hapa mbele, hapa katikati sasa ndio kazi iko. Kazi si kupromisiwa, maana watu wengi huwa tunakaa ile eneo la kupromisiwa. Bwana aliniambia nitaitwa nabii mkubwa. Bwana aliniambia nitaitwa mtume. Bwana aliniambia nitaitwa tajiri mkubwa. Bwana aliniambia nitaitwa mtumishi mkubwa. Hizo zote ni promise. Lakini hii promise ndio ikuje kuwa fulfilled, kuna kazi wewe utaifanyia. Kwa hivyo ukirelax ukae chini useme nagojea mpaka siku ile Bwana atanipatia hiyo title. Nagojea mpaka siku ile Bwana atanipatia hiyo utajiri. Nione nimefungua supermarket kubwa. Wengine mnaambiwa ni na Bwana utafanyika mtu ambaye atakuwa na tajiri mkubwa, utaajiri watu wengi. Lakini pengine mtu yule anaambiwa hivyo ataanzana na Bwana kwa kibanda. Bwana Yesu asifiwe. Pengine saa hii ako na kibanda. Katika hiyo kibanda ukiangalia, ukienda uchunguze historia ya watu kama hawa wamebarikiwa hata hapa Mwiki. Wengine wako na supermarket kama hawa, wako na binka. Ukisikia wengine walikuwa wanauza kaduka mahali walikuwa wanauzia padogo sana, lakini bado maono walikuwa nayo. Bwana apewe sifa. Bwana tayari amenena, amemwambia nitakubariki, utakuwa na mambo makubwa. Lakini kuna kasafari, kuna kasafari. Unasikia mtu kama yule pale ako na Kasmart, unasikia Naivas. Yani Sikia kuna mahali mtu huyu ametoka. Anaweza kukwambia mimi nilianzia na kaduka kakuuza tumaziwa na kasukari kuota, nilikuwa na kaduka kadogo. Lakini wakati alishikilia maono na akakubali kukanyaga hatua moja kwa moja akitafuta Bwana, naye mtu huyo nasikia akitoa testimony ya kule Mungu amemtoa. So na sisi tukiwa watu wa Mungu, maono tuko nayo, lakini hiyo maono ni wewe utaifanyia kazi ndio ikuigishe mahali ambapo Bwana alisema. Kwa hivyo siku ya leo sitaki kunena kuhusu humility, maana nimeizungumzia sana jana na leo, na tukaona vile Mungu anaweza kuhumble watu wake, anaweza kukamata watu wake awanyenyekeshe. Tukaona hiyo mambo yote, na leo tukamalizia na kuona vile alinyenyekesha Paulo mpaka mwenyewe akainua mikono akasema, nitakutumikia Bwana na tena kwa furaha. Tunaona mtu ambaye anaitwa Job, wakati amenyenyekeshwa na Bwana, ametolewa katika utajiri, amewekwa pale chini, Mungu ameomba ruhusa na shetani, amekubali ya Job amewekwa katika ile barabara ya kunyenyekeshwa kabisa. Baada ya hiyo wakati hakuwa anaelewa, alipoelewa Job 42 akasema, nimekuja kugundua ya kwamba njia yoyote Mungu amekusudia kupitishia mtu wake, hakuna mtu anaweza kugeuza. Hiyo ndio inanitetemeshaga wapendwa. Maana hata ukiomba maombi ya fasting zote, hata ukifanya mambo yote, njia ile Mungu alisema ndio utapitia, na aliichora kabla wewe haujaingia hapa duniani. Aliichora wakati alisema kwa mawazo yake, na nitamuupa mtu anaitwa fulani, na atazaliwa kwa familia ya fulani, na kusudi la azaliwe kwa hiyo familia ndio aweze kufanya assignment hii ama aweze kufanya kazi hii. Na kwa sababu ya hiyo wewe ukazaliwa. So ulizaliwa Bwana akiwa tayari amekuchora. Kwa hivyo katika maisha yako hakuna kitu unaweza kugeuza kile Bwana alisema. Ile kitu unaweza kufanya kwa urahisi ni kupigwa vita nyingi wakati unang'eng'ana na kukataa kile Bwana alisema katika maisha yako. Na ndiposa mimi huwa ninasihi watu kama vile tumeona Paulo akiwasihi katika Efeso. Wacha kwanza tuone hiyo Efeso tumemalizia nayo. Katika kitabu cha Efeso 4 na mstari wa kwanza na wa pili. Efeso 4 na mstari wa kwanza na wa pili. Tumeona Paulo hapo ndipo anasihi watu. Baada ya yeye kuona vile Mungu ameingia na yeye, amemwambia mwiba sikuondolei na utanitumikia. Hapo ndipo sasa anaingia, maana anaelewa. Akasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, muenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Kwa hivyo wakati aliona Mungu hawezi akabadilishwa na mwanadamu. Na hapa ndipo tunaombaga maombi. Unakuta mtu ameingia fasting, na mimi huwa ninasema ni vizuri hata wakati tunaingia katika maombezi, omba tu maombi tudogo twa kuandaa maombi makubwa. Bwana apewe sifa. Tumaombi huto ni twa kumwambia Bwana, nataka kuingia kwa maombi. Mwathani, next week nirenda kwambĩrĩria fasting. Na sasa nataka nijue mawazo ulio nayo. Ndio nikiingia katika hii fasting Bwana, nisiende nje ya mawazo yako. Kwa sababu ni watu wengi waliingia kwa fasting, wakaingia kwa sababu kuna mambo wanataka. Wakaingia nayo, Mungu akawanyamazia. Kwa sababu mambo yale yote wewe ilikuingisha pale, hakuna hata moja Mungu alikuwa anataka uombe. Uliomba kinyume na mapenzi ya Bwana. So Paulo alipoelewa hivyo akajua ni watu wengi sana watasafa. Kwa sababu ukitembea bila kujua wito ule Bwana aliyokuitia, kuna watu wengi watatembea kwa kulalamika na kumlaumu Bwana. Unamwambia Bwana, hata umeni disappoint. Nimeenda fasting ya 21 na katika hii fasting yote haujaninenea, umeninyamazia, nimeimaliza yote, hakuna sauti yako hata moja. Na kama kuna sauti nilisikia, ni vita zilikuja katika ndoto zangu. Ninaona nimekibishwa, ninaagamizwa, ninapigwa. Na ni saa zile mimi nilikuwa nimejitoa. Bwana unionyeshe maisha yangu. Kwa hivyo kwa sababu ya hiyo, Paulo akasema, hebu rudisha hapo kwanza verse 1. Akasema ya kwamba kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, muenende kama inavyoustahili wito wenu. Kwa hivyo number 1, ndio uweze kuingia kwa maombi na maombi yako iwe effective, lazima kwanza ujue wito wako ni gani. Bwana apewe sifa. Mimi naambiaga watu ya kwamba unaweza kuombea maisha yako na Mungu hajakuita kuombea maisha yako. Wewe uturaga ung'eng'anaga na mahoya ma Mwathani unjake, Bwana unijenge, Bwana unibariki, Bwana uniinue, Bwana. Hiyo maombi yote kama sio ile Mungu alikuwasainia, haitafanya kazi. Na hii ni kitu watu wengi huwa hawaelewi hivyo. Haitafanya kazi wakati unaombea maisha yako na pengine wewe Mungu amekuita uombee kitu kingine. Na kuna watu watakibiria Unasikia mwingine amepatiwa assignment aombee tu watumishi wa Bwana. Anapoenda anapiga magoti anasema, Bwana ninainua watumishi wako. Maana ameingiana na mawazo ya Bwana, maana hiyo ndio assignment. Sasa yeye na hali zake zote zitashughulikiwa na Bwana bila yeye kujua. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio inakuwaga tofauti ya kuelewa wito wako. Kuna mtu amewekelewa mzigo wa mambo fulani. Jambo hilo umewekelewa mzigo ukiwa mtu wa kuliombea. Ukiwa mtu kama mimi, kuna wakati Mungu alinikataza sana kuombea mambo yangu. Ninaenda kuombea mambo yangu, ananiambia nishukuru. Na akaniinua katika shukurani. So unajua unaposhukuru Bwana unaangalia matendo ile yote Bwana anatenda. Sasa hauna nafasi ya kulalamika, hauna nafasi ya kuongea jambo lingine. Naenda mbele za Bwana ananiambia nishukuru, angalia mambo yale nimefanya. Angalia jana ulikuwa umepigwa vita, ni mimi nilizuilia hiyo vita ikuvamie, ikuangamize. So unaanza kuona hivyo, machozi inaanza kudondoka. Nashukuru Bwana, namwambia Bwana ni asante, maisha yangu ni wewe na ni wewe na hakuna mwingine, na mambo yale yote yanatendeka ni wewe. Nikimaliza hivyo nakuta Bwana amenitumania. Bwana apewe sifa. Lakini wakati nimeingia na mashida yangu, ati Bwana sasa nitazame watoto wamefukuzwa shule, Mungu sasa wewe unaonaga vile najitoa kwako, na kuna vitu Mungu nikakuchi kuna kauka, ananiambia nishukuru mimi, maana mimi ndio nimeshikilia kila kitu katika maisha yako. So wakati nilielewa hivyo, mimi kwa maombi yangu ungesikia nikiombea kitu kingine. Nashukuru Bwana. Baada ya kumshukuru, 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 kile ataweka kwa mawazo ndio nitaombea. Bwana asifiwe. Unaweza kuta nimemaliza hiyo maombi na pengine sija mention maisha yangu. Kwa sababu gani? Aliniambia ukiingia ufanye maombezi yale mimi nimekuambia, na mimi nitawekelea wengine mizigo. Na mimi saa hiyo nasikia mtu ananipigia simu, ananiambia nimewekelewa mzigo wako. Namwambia hivyo umewekelewa, fanya kulingana na vile Bwana amekuambia. Bwana apewe sifa. Maana hivyo ndivyo Bwana sasa hufanya kazi ambayo ni ya kuconnect watu wakati na wewe unakuwa connected. Unakuta mtu anawekelewa mzigo akiwa mbali. Maana Mungu wetu ni game changer. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kufanya mambo, anajua kuconnect mambo. So kwako usikufie mahali pa kusema mimi siwezi nikafanya kitu ambacho Bwana ameniaminia, kwa sababu hata mimi mwenyewe niko na miiba. Mpaka wakati ataondoa hiyo miiba ndio nitaenda kufanya kile ameniaminia. Ni vizuri kuelewa wito wako. Ukielewa wito wako na uenende kwa hiyo njia ya wito wako, wengine hapo ndio hautang'eng'ana. Hautang'eng'ania mambo, tondu we gutire maundu uraramikagira. Hakuna mambo unasema ati Mungu asipofanya hivi sitafanya hivi. No. Na kwa sababu ya hiyo vile Bwana alinifundisha, nikawa sasa mimi mambo mengi ningeyafanya nikiwa mwepesi sana wa kuyafanya na sijali. Nafanya mambo hata sitaki kujua vile itatokea. Nafanya mambo hata sitaki kujua ni nini nitapata. Yaani hiyo mambo sifuatilii. Bwana apewe sifa. Sifuatilii ni nini nitapata. Nilikuwa nachekesha watu nikawaambia, hata wakati nilikuwa nafanya harusi, nikaitwa na yule mchungaji alikuwa anatushikanisha. Nimeenda kwa ofisi yake. Mimi nimeshaombea, Bwana ameniambia mambo vile itakavyokwenda, lakini sijui ni nani wanashikanisha ama ni nani. Nilipoingia kwa ofisi yake, mimi hata simuulizi. Kumbe wasichana wengine wanakimbiaga kwa ofisi, wanapoenda anaanza kuuliza nani nani atashikanisha harusi yetu. Hiyo ni swali ya kwanza kwa kila msichana. Mimi alipata mtu wa tofauti, maana niliingia kwa ofisi, ametuambia mambo, ameniambia mambo yale anataka, ameniambia, amenipatia mambo yale sasa iko ile ninatakiwa kujaza, ninajaza. Nikamaliza. Wakati aliona ninaondoka kwa ofisi na simuulizi hilo swali, aliniita akaniuliza, Agnes, kwani wewe, kwanza aliniuliza harusi yako itashikanishwa na nani? Nikamwambia sijui, lakini ninajua Mungu anajua. Mimi jambo lile niko nalo ni Mungu anajua. Na sikumuuliza ni nani. So akashindwa, kwani huyu mtu ni wa aina gani? So wakati nilitoka siku nyingine sasa, wakati sasa ilifika ni yeye anashikanisha, ndio alikuwa ananiambia. Akaniambia, yani wewe hata hukutaka kujua ni nani. Nikamwambia kwa sababu nilijua. Na yule mwenye alihubiri katika harusi yetu alijaribu kuletewa mpaka karatasi ya katwe, kwa sababu kwa harusi nyingi wale wanahubiri wanapatiwa 30 minutes, awe amehubiri ndio harusi ishikanishwe mambo ishe. Pastor yule Mungu, maana mimi nilipoomba Bwana aliniambia nimepanga kila kitu. So yule alipatiwa ahubiri kwa harusi yetu, alienda karibu 1 hour and a half. Alihubiri masaa mingi, akajaribu kuletewa karatasi na wale sasa wanapanga, analetewa karatasi hapa, anasema ndio mumeniletea, lakini message ambayo Bwana alinipatia ya hawa siwezi nikaikata. Wapendwa, kuna message zinakuwa prophetic. Bwana Yesu asifiwe. Na message yoyote ambayo ni prophetic haikatagwi.
Kwa sababu ikikatwa ni kusema umepatia watu hao nusu. Wakienda na nusu, nusu hiyo ingine watapata wapi? Mwenye kukata hiyo message itabidi aende akapigwa vita na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So alisema hii message nilipatiwa na Bwana na nikaambiwa yote niipeane. Kwa hivyo hata kama mmenipea tu karatasi, mtanivumilia tu nimalize. Na alimaliza yote. Bwana asifiwe. Ndio mnaona hata hapa katika kanisa saa zingine message zingine ni prophetic. Na ikiwa prophetic hukatagi, Bwana apewe sifa. Maana kuna mambo ambayo Mungu alikuwa anataka. Pengine mambo haya upatie mtu ikiwa full. In fact kuna message moja nilikata na ilikuwa prophetic. Unajua hii nayo ya prophetic inaeleweka na watu wale wako connected. Arĩa matarĩ connected ni kunoga manogaga. Mwathani agocwo. Maugaga ibada nĩ ĩcereirwo. Na we ndũ ũraigua ũrathiĩ gũtinia Roho Mũtheru agakwĩra ndũgũtinia. Bwana apewe sifa. Sasa siku moja nikasema kwa sababu ibada imechelewa, wacha nikate, ndio watu wale wanasikiaga wamecheleweshwa. Unajua mtu anasikia nimecheleweshwa, hakuwagi connected. Bwana apewe sifa. Anakuwa akiangalia sasa. But mtu connected. Niliona wakati mwingine tumeenda pale, kulikuwa na conference. Archbishop amehubiri, message imepanuliwa na roho imegeuzwa. Ilipogeuzwa akaingia na hiyo. Watu ambao walikuwa wanangojea kutoka saa 8:30, ibada ilisha saa 9:30 na walivumilia. Bwana apewe sifa. Kwa sababu wakati message inaletwa, inaachiliwa ya Roho Mtakatifu, kuna kitu inakuwaga imerenga. Na kile imerenga huwezi ukapatia na nusu. Bwana apewe sifa. So kuna siku moja nilikata nikasema na nitakata ndio watu wale wanasemaga ibada inakaa, basi nisiwacheleweshe. Na sasa shida inakuwaga hii. Unakuta wewe umekata ibada umemaliza mapema ndio watu waache kupiga makelele, but wanatwarikia tene wakora dakika icio thate ũngĩrĩkirie message marĩ o gũkũ magĩthiũrũrũka. Bwana Yesu asifiwe. Geukia mtu muulize, wewe unaendaga nyumbani mapema? Na wasikiaga tu huku wanazunguka hawaendi, lakini message ilikatwa. Sasa siku hiyo nilikata message. Nilipokata nikaingia kwa ofisi. Mtu mmoja na yeye akakuja akasema anataka kuniona. Alipokuja aliniambia kwa ofisi, "Pastor, message ambayo ulikuwa unafundisha ilikuwa yangu, lakini nilisikia umefika mahali umeikata. Kile nilikuwa nagojea umalizie hukumalizia. Mwathani agocwo. Ndarĩkĩirie mũndũ message wabici na unamalizia kwa sababu ya nini? Kumbe hii message hata kama ilikuwa ya mtu mmoja, kuna mtu Mungu alikuwa ametuma. Bwana apewe sifa. Alikuwa anataka asaidiwe, asaidike, lakini kwa sababu unasikia sasa message hii imeenda sana, kumbe ni prophetic, unasema wacha nikate, na nikaikata. Lakini kutoka siku hiyo ndio Bwana aliniambia naweza kukupatia message ya mtu mmoja, na kuna kile ninashughulikia katika maisha yake, na katika hiyo message hiyo ukiiachilia unakuta kuna kitu imebadilisha. So naye Paulo akasema muenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, na ukienenda kulingana na vile wewe ulivyoitwa, ukiingiana na mambo yale Bwana alikuitia, kuna mambo haitakusumbua katika maisha. Bwana apewe sifa. Wengine hujawekelewa maombi ya kujiombea, umewekelewa maombi ya kuombea watu wengine. Ukiwaombea unakuta shida yako imesolviwa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine kuna mambo Mungu anakunongonezea, anakwambia fanya hii. Na huto ndito tujia ambato tunazuilia watu wengi, kwa sababu nao watu wengi wanaangalia shida zao. Mimi nikiwa Pastor Agnes naangalia shida zangu, nasema sitasimama kwanza kwa hiyo, nisimame kwanza kwa zangu, zangu zikitengenezwa ndio nianze kusaidia na hao. Kumbe Mungu hakuwa anataka hivyo. So asubuhi ya leo nataka niwaambie wapendwa ya kwamba ni wakati mwema wa kujiachilia kwa Bwana na kumwambia Bwana nitaenenda kulingana na wito wangu. Hebu weka pale verse 2. Kasema muenende kulingana na wito wenu ulivyo, na pia mtembee kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo. Kwa hivyo wakati unatembea na wito wako, pia ni wakati wako mzuri wa kutembea kwa unyenyekevu wote. Na ndiposa tukaona Mungu alikuja akamwambia mtumishi wake Paulo, akamnyenyekesha, maana alikuwa anajua. Kwanza Paulo mwenyewe anasema, hebu turudishie pale tu, acha nikusumbue, tuwekee pale 2 Corinthians chapter number 12 verse 7, hiyo peke yake. Tuone pale kidogo vile Paulo anasema 2 Corinthians chapter number 12 and verses 7. Paulo anasema ya kwamba na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi. Kwa hivyo Paulo alikuwa hata anaelewa ati ndio asije akajivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili. Kwa hivyo Paulo ni mtu ambaye alikuwa anatembea na revelations. Na watu wengi wakiinuliwa katika mwito, ukute mtu huyu anaonyeshwa mambo haya, mwingine anaonyeshwa, hata anaonyeshwa kuliko hata watu wale wako juu yake.
Utasikia watu wengine ni kupaa wanapaaga, wanapata mabawa. Anaanza kusema mimi hata ninaonyeshwa mambo hata kuliko mchungaji wangu, mimi sasa hata niko juu yake. Mimi. So Paulo akadungwa mwiba. Wakati Mungu aliona ile mafunuo atabeba, ma revelation, those revelations ambazo atabeba, hata anaweza kuenda juu, anaweza kujiinua, anaweza kuwa na kitu kinaitwa majivuno. Yeye mwenyewe akasema ati na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi. Kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. So anasema yeye aliwekwa mwiba. Na unajua Paulo angejivuna kwa sababu gani? Kwa sababu ametokea kina Petro wakiwa Petro ametembea na Yesu miaka 3 yote na nusu. Wao hawana marevelation kama zile zimetokea na Paulo. Kwa hivyo Paulo angekosa kuwekwa mwiba wa kumnyenyekesha, kitu ambacho wakati umeinuka kinakuleta chini. Angeenda akiwaambia mimi ndio nimetokea nyuma yenu na nimewapita wote. Bwana apewe sifa. Ndio tunakutaka katika mwito. Usipoelewa wito wako uingiane nao, na katika huo wito wako ukubali kutembea kwa unyenyekevu. Mahali ambapo Paulo alisema ya kwamba ukishamaliza kuyatenda yote Bwana amekuaminia. Kama we ni intercessor, si ati unaomba ukimaliza unasema he, mimi ndio ninakuaga nimebebeshwa ombea kanisa, mimi ndio ninaombea mambo yote na hakuna kitu inatendeka. No, ukishamaliza, maana hiyo ni assignment ambayo ulipatiwa na Jehova mwenyewe, unafaa kumalizia kwa kusema I am unworthy servant. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sistahili, ni kufanya nimefanya ile kazi ninafaa kufanya. Nikimaliza kuhubiria watu, nisije nikasema kwa sababu nimewahubiria lazima wanifanyie 1 2 3 4. No, kwa sababu hiyo ni assignment nimepatiwa, na nikimaliza niseme mimi ni unworthy servant. Ndio Mungu aone kunyenyekea kwangu, akuje na yeye ajitukuze. Bwana Yesu asifiwe. So Paulo aliwekwa mwiba na akasema kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Lakini verse 9 anasema naye akaniambia neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi naye akasema basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Huyu ni mtu mnyenyekevu. Anasema kama Bwana Yesu umeniambia hautaondoa mwiba, unataka nikae hivyo na neema initoshe, kwa sababu uwezo wako unatimilika katika udhaifu. Ndio naona watu wale wengi, hata wale Mungu ameinua, sikiliza testimony zao, wametembea katika maudhaifu mengi, katika mambo mengi, wakanyenyekeshwa na Bwana. Wengine ukisikia walikuwa wagumu sana wa mioyo, wengine ukisikia walikuwa watu wabaya sana, wakanyenyekeshwa na Bwana, akagonga huo moyo wa mawe. Na unajua kunyenyekeshwa si rahisi. Wapendwa, nilikuwa nasema ukitaka vizuri jinyenyekeshe. Kunyenyekeshwa na Bwana utalia. Bwana Yesu asifiwe. Maana anakukanyanga, anakukanyanga. Akisema ni pesa hutapata, hutapata. Bwana apewe sifa. Na hata uombewe na kina nani hutapata, kwa sababu hiyo si shetani amefunga, ni Mungu mwenyewe. Asubuhi niliambia watu hapa nikawaambia afadhali vita ya shetani, kwa sababu shetani mkipigana na yeye utalilia Bwana umwambie Jehova kuja upigane hii vita, na yeye ashuke pale kama umeme, agonge shetani akuondokee. Sasa ukipigwa na Mungu una expect nani akusaidie? Wapendwa, utaita shetani kweli? Ati shetani ukaondeithie tondu Ngai? No, hautaitana hivyo. Lazima itakubidi sasa ni kunyenyekea. Na ndio unaona watu kama akina Job wanaelewa hivyo. Job anasema ya kwamba katika Job 42, wakati alijua Mungu hunyenyekesha watu, alisema nimekwisha kugundua ya kwamba barabara yote. Kwa hivyo ni kusema ukijua vita vyako ni vya Mungu, jinyenyekeshe mapema mpendwa. Usipojinyenyekesha utakuwa unaonyeshana kifua naye goda na kugonga. Unaenda kuinuka ukisema kwani nitapelekwa wapi? Anagonga. So utafinywa, ufinywe, ufinywe. Bwana apewe sifa. Na hapo ndipo unakuta mtu wa Mungu ananyenyekeshwa mpaka unafika mahali pa kupewa sikio la kusikia katoto kadogo kama kale. Ate gakiario riugaga, Mwathani ni ũraria na nĩ kana. Bwana apewe sifa. Tondu hihinyĩtwo, umefinywa kiwango ya kwamba ulikuwa unadharau watu wazima, sasa hutadharau hata mtoto. Bwana apewe sifa kwa sababu ya Bwana. Kwa hivyo badala ya tufikishwe hapo, mimi huwa naambia watu, tii sauti ya Bwana mapema, jua wito wako, fuatilia, nyenyekea. Kule kuna kuhitaji unyenyekee, unyenyekee. Na unajua Bwana akinyenyekesha watu, nilisema anatumia njia nyingi. Anaweza kuondolea mambo yale unapenda.
Wewe ulitura ona shabia ndio kama shabia fio. Unanena maneno ya watu ukisema hawakusaidii. Unasema vile wamekuachilia, unawachukia. Hiyo yote kuwachukia inakuwa bure, kwa sababu Mungu haitazami, anatazama ni moyo wako, anataka kunyenyekesha. Kwa sababu ya hiyo ni mpaka wakati ule utafika mahali umwambie Bwana kama mtumishi wake Paulo, nimeinua macho mama mikono yangu na nimetangaza kuanzia sasa nitafurahia na nitafanya kile unataka nifanye, hata nikiwa na huo mwiba, na sitaogopa mwiba tena. So nataka tuenende katika neno la Bwana sasa. Najua nimeelezea ya kutosha kuhusu humility, na Bwana anataka tunyenyekee, maana tusiponyenyekea atatunyenyekesha. Nataka tuingie katika kuona mambo ya patience. Nilisema nikikuja nafundisha kuhusu patience. Nayo patience, hauwezi kuwa na ile patience kama kuna mambo ambayo nitaelezea hapa kama hujaweza kuyajua. Kuna patience ambayo Bwana huachilia kwa watu wake, kama vile tuliona katika hii kitabu ya James. James chapter number 1 verse 2 to 4, tuliona ikisema ya kwamba James chapter number 1 verse 2 to 4 inasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi yake kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno, bila kupungukiwa na neno. So tunaona hapa mtumishi wa Bwana James ananenea watu ambao Mungu ndiye ametazamia waweze kutokea na waweze kujielewa. Akawaambia, woi wapendwa, wacheni niwaambie kitu moja. Msione majaribu yote inakuja kwenu mkasema ni shetani. Msikemee kila kitu kinakuja katika maisha yenu. Maana kuna majaribu nilielezea hapa asubuhi nikasema kuna majaribu aina tatu. Kuna majaribu inaletwa na kuna majaribu hii sasa ya kukutest inaletwa na Mungu mwenyewe akitaka kupima moyo wako. Kuna majaribu mengine inaletwa sasa na shetani akikupinga, na kuna ingine inakuja kwa sababu ya tamaa za mioyo yetu. Hiyo ya tamaa za mioyo yetu ni pengine kuna majaribu imekuja katika maisha kwa sababu ya kitu fulani ulikosea, ulifanya vibaya, sasa Mungu anakuja kukulipisha. Wakati unalipishwa pia hiyo itakuwa ni majaribu, na itakuwa ni majaribu kali. Lakini sasa kutofautisha hii aina tatu za majaribu, ujue hii si shetani hapa, ni Mungu ananipima aone kama nitatokea na kitu ambacho kinaitwa patience. Na hii patience ndio ninaongea kuhusu. Anasema ya kwamba mhesabu ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Knowing this, that the trying of your faith worketh patience. Imani yenu inapojaribiwa, kuna watu wanajaribiwa imani, na kama huna discernment, na hapa ndipo nasemaga watu wa Mungu tuwe na discernment. Kama hutakuwa na discernment, utaita majaribu yote shetani. Ndio unaona watu wengi wameombea mambo yote yanakuja katika maisha, wakiita shetani, wanaipiga mateke, wakisema shetani utaniondokea. Hakuna mahali wanaona Mungu akiwatengeneza. Apate nafasi ya kumwambia Bwana, yawezekana katika jaribu hili Bwana ni wewe unanitengeneza. Yawezekana katika jambo hili Bwana ni wewe unaninenea. Si mumeona hapa juzi kuna mvua imenyesha kubwa sana, ikabeba vitu. Hiyo mvua watu wengi walinena wakaongea, lakini hiyo ilikuwa sauti ya Mungu. Kuna kitu Mungu ana communicate. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wasiposhika hata sasa Mungu hajaachana na Kenya. Hiyo mvua haikuwa mvua ya kawaida. Mvua ambayo watu wanaingia, yani mahali hakuna mto, watu wanafikwa na maji kwa waste. Ni Mungu alikuwa ananena, lakini watu hawashiki sauti ya Mungu. Wana interpret sijui ni nini, wako na mambo mingi, hawabadiliki. Hivyo ndivyo watu wa Sodoma na Gomora walikutwa. Kwa sababu hata Mungu wakati ananena, alinena juu ya hiyo hali. Hiyo ni hali Mungu alitumia. Na ndio mimi nasema kuna Mungu anaweza kunena kupitia kwa mambo mengi. Mvua hiyo vile ilinyesha ikaachiliwa, imeharibu magari ya watu, vifo zimepatikana, mambo mengi, kazi nyingi za watu zimeharibiwa. Hiyo ilikuwa sauti ya Mungu. Lakini sio watu wengi wanaelewa hivyo. Bwana apewe sifa. Mtu ambaye anaelewa, tuliingia kwa magoti kulilia Bwana. Si mnaona vile Saturday ilikuwa imekuja ingine ya upepo? Ilikuja kali sana. Tukaingia, tukashikana, tukapiga magoti, tukamwambia Bwana usikubali. Maana kama ingejirudia ya Saturday kama ile ilikuwa Friday, sijui vile kungekuwa. Lakini Bwana akaishikilia. Bwana Yesu asifiwe. Ilihitaji watu wataingia watubu. Tukatubu, tukamwambia Bwana tusamehe. Maana ni sauti ya Bwana ananena. Anasema mimi ninataka kuwaonyesha naweza kuwafyeka na maji na niwamalize. Na nitabaki nikiitwa Mungu.
Lakini sio watu wengi wangejua. So neno la Bwana linasema majaribu mengi yanapokuja, mtumishi wa Bwana Paulo, James akasema tufurahie tukijua, na katika kufurahia kule ujifurahia ukijua ya kwamba at the trying of your faith worketh patience, ati kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Kuna mtu hanaga patience. Hata saa hii Mungu anataka pengine kukubariki, kuna mambo anataka ugojee mahali pamoja. Kama mimi sasa, wakati nilikuja Nairobi, Mungu alinileta Mwiki na sijawahi zunguka mji mwingine. Bwana apewe sifa. Sijawahi enda mahali pengine. Na hata juzi nimekuwa nikisihi Bwana, namwambia Bwana, siuache nipate mahali pengine nihame nitoke Mwiki. Akaniambia sijamalizana na wewe Mwiki. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niambie sasa, kama singekuwa nimeshika hivyo, ni wapi singekuwa nimezunguka? So kuna kutamani kushika mawazo ya Bwana. Maana ukishika mawazo ya Bwana, kuna watu wengine Biblia inasema ati mahali ulionea shida ndio Mungu atakuinulia. Sasa atakuinuliaje mahali ulionea shida? Na wewe uliondoka wakati ulisikia kuna watu wamekukasirisha, ukarusha mikono ukasema ah, na wewe kule ulienda ukaenda kutaabika. Maana kuna watu Mungu anakuaga ameweka wakae mahali mpaka waone. Naangalia Biblia naona kama hivyo ndivyo Mungu ametuweka. Unakuta kuna mtu anapeana hadithi ya Daudi kutoka kuzaliwa, wazazi wake, vile ameenda ameua simba, vile analisha kondoo wa baba yake, vile anaua simba na duba, vile imekwenda imekwenda, ameitwa na baba yake, ametumwa, ameenda ameua Goliatho, amefuatiliwa, amefanyika. Si ni kusema kuna watu walifuatilia maisha yake wakimjua kutoka akiwa mdogo mpaka wakati amekuwa mzee. Kwa hivyo ni kumaanisha huyu mtu hana mambo mengi ya kuyubayuba. Praise be to God. Hana mambo mengi, ni mtu ambaye ako na uvumilivu, ako na utulivu. Barabara ile Mungu anampitishia inaenda ikitazamwa na kila mtu. Kukapatikana watu ambao wanaweza peana hata testimony yake. Na ndio tunaona hata wakati anafika wakati wa kukufa, anapoita kijana wake Solomon, anamwambia, anampatia maagizo yale amempatia. Solomon naye anachukua dhabihu, anaenda kwa Bwana. Anamwambia Bwana, hizi dhabihu sijatoa kwa ajili yangu, nimezitoa za kwanza kwa sababu nimeona vile umetembea na baba yangu. Kumaanisha alikuwa anatazamwa. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa anatazamwa, hata watoto wake wanamtazama. Sijui kama wewe ni nani anakutazama. Maisha yako ni nani anaweza ifuatilia aende akisema nimeona mtu wa imani, nimeona mtu huyu vile ametembea na Bwana, nimeona hatua kwa. So katika hiyo akasema wakati tunafurahia majaribu, tuyafurahie tukijua ya kwamba ati kujaribiwa kwa imani yetu huleta saburi. Kuna watu Mungu huwa anataka watembee na saburi na patience, lakini shida ni juu hawana patience. Wewe ni mambo mengi sana unaachiliaga, ni mambo mengi sana unaweza angusha, ni mambo mengi tu ukipatwa na kashida kadogo hakuna mtu anaweza kukuongelesha tena. Kila watu wanasema we huyo ucio tutingiarĩria ndarĩrĩkaga kurakara gũtirĩ mũndũ ũngĩmwarĩria. Sasa ikiwa wewe ni aina hiyo ya mtu, kunyenyekeshwa utanyenyekeshwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hiyo sasa akasema tukifahamu ya kwamba imani yetu huleta saburi, na saburi na iwe na kazi yake kamilifu. Kwa hivyo lazima uruhusu ama ukubalie patience iweze kufanya kazi yake, iwe na perfect work, iweze kuwa perfect. Maana watu wengine si baraka Mungu angekuwa ametupatia, ni patience tulikosa. Na unajua nayo kuwa na patience si jambo rahisi. Maana wakati unavumilia mambo unaweza pata vita nyingi sana, unaweza pigwa, unaweza nenwa na watu, hata unaweza andikwa kwa gazeti na ni mastori ya uongo. Bwana apewe sifa. Maneno yako inaweza nenwa mabaya, lakini unavumilia, unamwambia Bwana, unanijua vyema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Ni wewe ujijue na ujue kama vile Bwana anavyokujua. Kwa sababu gani? Kuna mambo mengi inaweza zunguka maisha yako, mengine ni ya uongo, wengine waongee maneno mabaya, wengine wanataka kukupaka matope, wengine wanataka kuharibu mawazo ya watu, wakinena mambo mabaya kukuhusu. Sasa hizo habari zote zikikuja, wewe usivunjike moyo. Bwana apewe sifa. Usiache kufanya kile Mungu anataka. Usiondoke mahali ambapo Bwana amekuweka. Hata kama ni kazini utaingiliwa, unaingiliwa, unapangiwa mpaka vile utavutwa, na unawekelewa ripoti za uongo ati uliiba hii ukaiba hii, na wewe unajua wewe hauko hivyo. Wewe enda kwa magoti, Na usiwe na moyo wa hasira, maana ukiwa na moyo wa hasira utaongea vibaya. Usiwe na moyo wa kuchoka haraka ama wa kuachanisha mambo, maana utakosa patience. Bwana Yesu asifiwe. Na pengine Mungu alikuwa anataka aone wathigithanio guo wothe ri, katika kusongwa hivyo vyote na kusukumwa na kuingiliwa, utasimama namna gani? Hapo ndipo neno linauliza, wakati misingi ya dunia itatingizwa, mwenye haki atakuwa wapi? Hapo sasa ndipo patience inatakiwa kuhesabiwa, maana hapo ndipo watu watasimama waseme, hui, na mama fulani ni mvumilivu, athigithanĩtio ũũ, agathigithanio ũũ, andũ aya makamũcambia, hawa wamenena haya, wamesema ile, lakini bado tumeona Mungu akimuinua. Wanakutolea ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. So katika hiyo tunaambiwa, let patience have her perfect work, that you may be perfect and entire, wanting nothing. Lazima tukubali patience imalize kazi yake ambayo ni kamilifu. Ikishamaliza kazi yake, sasa wewe ni kutokea utatokea. Na tena wakati unatendekewa na mambo hayo, haujapewa ruhusa ati ya kwenda ukipigia watu wote hodi hodi. Nimekuja kuwaelezea hata ile maneno mlisikia jana mkiambiwa, mimi si uko hivyo. Wacha kujitetea wakati Mungu anakushughulikia na majaribu, sio wakati wako wa kujitetea. Bwana apewe sifa. Wakati unapigwa na vita mingi, bana hujui watu wamesikia nini, wameambiwa nini, wanakubeba aje. Sasa unakuwaga ni wakati wako uachilie mambo hayo yote, umahe rutha Mwathani agocwo, uwapatie ruhusa, permission, wa kuongea aongee, wa kunena anene vile atanena, wa kushika hiyo ashike. Kila mtu unampatia ruhusa saa hiyo akuunderstand kulingana na vile ameelezewa. Bwana apewe sifa. Wale wako na Roho Mtakatifu hao watashika kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Because wakati uko na majaribu ndio unaonaga watu wengi, unasikia sasa hawa walisema hivi, walikusema hivi, na wewe unaenda unataka sasa kuwaelezea mimi sikuwagi hivyo. Huo sio wakati wa kujitetea, ni wakati wako wa kuimarishwa. Unyamaze, uhakwo ndoro biũ, ukirererie, uraruliwe mavazi kabisa, unyamaze pale, watu wakuchome, watu wakunene, ukiwa umetulia pale. Wakati wote wataona wamefanya mambo hiyo yote na hutingiziki, wote watachoka waondoke. Wakiondoka, Mungu naye anatuma Roho wake Mtakatifu. Yesu anakuja, anakumwagilia maji, anakuondolea matope, maneno ile yote ilinenwa anaondoa, anakuvalisha mavazi ya utukufu, anakuinua juu. Bwana Yesu asifiwe. Akikuinua juu, hao wote walikuwa wamekupaka matope, wanaaibika, wanaanza kuulizana, haya newe oria, na wewe wanaambiana ai nita. Na saa hiyo wanakuwaga wamefunikwa nayo na nguo inaitwa aibu. Bwana Yesu asifiwe. Wanakutazama wanaona kama sio wewe. Wanarudi wengine wanaambiana na miheho, kai nitawe anga niwe. Sasa hapo ndipo hata neno la Bwana lilisema, panua mdomo sasa waambie nenie. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni kushinda mkiulizana kama ni mimi, ni mimi. Unajua wanaulizana maana vile walikuwa wamekukanyanga, hawakuwa wana expect uinuke tena, hawakuwa wana expect unaweza kutokea tena. Sasa wapatie ruhusa wakupake matope yote. Kazi yako ni patience. Bwana Yesu asifiwe. Yako ni kuvumilia tu. Wale wanakuja na matope mgongo, wacha wakupake. Wale watakupaka kwa macho, wacha wakupake. Lakini wewe be patient mpaka utokee. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo patience ndio inafanyaga watu sasa wanapewa majina. Maana inafanyaga watu sasa wanaitwa majina makubwa na Bwana, na Bwana anawaaminia mambo. Na katika hiyo watu hao wanatokea. Kwa sababu gani? Wamefanya saburi imalizie kazi yake, na kwa sababu ya hiyo wametokea wakiwa washindi. Sasa wale wote walikuwa wamewaigilia wanaaibika kwa sababu hawakujua. Hivyo ndivyo Mungu alifanya kwa Job. Job amekuja, marafiki wake wanamnena, wanamwambia sasa wewe, unaweza kusemaje uko na Mungu? Hai, mtu ako na Mungu haachiliagwi kiasi hii. Hai, hizi shida zote mpaka umegojeka, mpaka ugonjwa wa Mungu hata kuponya. Wewe utatuambiaje uko na Mungu? Akawapatia nafasi, wakamunena, wakamwambia maneno mazito makali, maneno mengi ya kumdhihaki, ya kumuonyesha hai, hapana, wewe lazima uwe kuna mahali umekosea Mungu. Lakini Job wakati aligundua vile, akanyenyekea mbele za Bwana, akatubu, akamwambia Bwana, nimekuja kugundua njia ile unapitisha watu wako, hakuna mtu anaweza kuibadilisha. Hapo hapo ndipo Bwana alifungua kinywa chake. Hebu tuwekee hiyo Job 42. Ingawaje ninasoma zile vitabu ambazo sio zile nilikuwa nisome. Ndio nimemwambia message ya roho haifuatanagi hapa, hakuna kitu ambayo nimeandika hapa. Bwana Yesu asifiwe. So Na sitaki nilete hizi zote maana ni nyingi. Lakini Job 42 neno la Bwana linasema, ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, tuendelee. Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Ni nani huyu afichaye mashauri bila maarifa? Kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu. Sikia, wakati mwingine tunanenaga maneno tusiyoyafahamu sisi. Unaongea saa hiyo wewe umekamatwa katika mateso, ndio Bwana apime patience yako, aone kama utakuwa mtu ambaye ako na patience. Amekuweka katika majaribu, na wewe unanena mingi ukisema hata ni hawa najua ni warogi ndio wameniroga, najua ni hawa ndio wananichukia, hata wameona tuboga twangu nimepanda juu tunaenea vizuri, sasa ndio sababu wanafanya hizi vituko, ndio unaongea mingi. Wakati huu si wakati wa kuongea wapendwa, maana hata wewe vitu zingine zinaendelea katika maisha yako hauelewi, haujui. Hata wewe ukiambiwa elezea ni kwa nini unapitia hayo, hauna jibu lolote. Kwa hivyo wakati huu hauhitajiki mtu wa Mungu kuongea sana. Hata hauhitaji uende ukajitetee kwa watu, kwa sababu hata hujui kama ni wewe uko wrong ama ni watu wako wrong. Ni wakati wako wa kumuita Bwana. Watu wanapoongea, huu ndio unakuwaga wakati wa kuenda mbele za Bwana zaidi. Unamwambia Bwana, nikumbuke, nikumbuke Bwana, usiniache niangamie, usiniache katika majaribu. Huu ndio wakati wa kulia na kuomba maombi yote ya dua. Unamwambia Bwana, nataka unishike na mkono uria Ngai ukwenda nanie ninderekereria, tondu ndiũĩ njuge niĩ ndĩ mwega kana nĩ andũ acio maranyingĩrĩra kana nĩ niĩ mũũru, nĩwe ũmatũmĩte. Bwana apewe sifa. Na hii ndio Daudi alijibu akasema wakati alitukanwa na Shimei, alisema sijui kama ni Mungu amemtumia akuja nitusi. Yaani alikuwa na hekima ya juu. Sijui kama ni Mungu amemwambia tukana huyu, sijui kama ni mimi nimekosea ndio Mungu amemwalau kunitukana. Kwa hivyo wakati Mungu anataka aone uvumilivu, mtu wa Mungu hatakiwi kuongea ama kujitetea. Neno la Bwana linasema, akasema, nimesema maneno nisiyoyafahamu, mambo ya ajabu ya kunishinda mimi nisiyoyajua. Maana hapo mtu akiachiliwa aongee, anaweza ongea vituko, anaweza ongea vitu nyingi, anaweza ongea mambo asiyoyafahamu. Verse 4 akasema, sikiliza na kusihi, nami nitanena, nitakuuliza neno nawe niambie. Sasa huyo ni Mungu vile alimwambia. Nilikuwa nimesikia. Sasa Job anasema, nilikuwa nimesikia habari zako na kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu limekuona. Kwa hivyo hata wakati huu Job anapitia hayo mambo yote, hakuwa amemjua Mungu vizuri, ni kusikia alikuwa anasikia. Sasa anamwambia Bwana, nimekuona. Unajua kusikia ni kusema nini? Kusikia ni kusema vitu nyingi ninawasomea hapa kwa Biblia, ama unasomewa ama unajisomea kwa Biblia. Si tunasikia habari za kina Job venye walipitishwa kwenye moto hiyo. Tunasikia kina Shadrach, kina Meshach, kina Abednego. Danieli ndio huyo tunasoma vile aliwekwa kwa simba. Unajua kwa sababu ni kusoma tunasoma, hiyo mambo haituingii. Reke ngwire. Sasa siku ya leo uambiwe ni wewe unawekwa katika hiyo shimo ya simba, ikuje kwako literally. Unajua kama hujafundishwa, hey, we unaona Danieli pale alivumilia. Unaweza jikuta umenena mambo, umefanya mambo, umefanya vituko kwa sababu haujajua mambo hayo ikiletwa kwako. Sasa hivi unaona Job akisema, imagine sisi tunajaribiwa, hata hakuna mtu hapa ameshawahi fika point ati umejaribiwa mpaka mwili wako umeguzwa, unajikuna na kitu ingine hii ya nylon, unajikuna nayo na bado unataka kushikilia huyu Mungu, na bado unataka kushikilia imani. Uone mahali ambapo Job alikuwa. Saa hiyo unajikuna hivyo, unineirwo ciana ciothe, sio mmoja. Umemaliziwa watoto wote, umemaliziwa ng'ombe wote, umemaliziwa kondoo wote, ngamia wote, kila kitu. Uniambie kama ingekuwa ni nyakati hizi, si ni watu wote wa media waende kwa mtu huyo wakaseme mchawi ni mtu ambaye haeleweki kwa sababu amemaliziwa kila kitu. Lakini Job aliyemwambia Bwana, nilikuwa nakusikia, sikuwa najua mambo hiyo ninasikiaga, unaweza pitishia watu kwa moto, unaweza nipitishia. Sikuwa najua ati hivyo Bwana unashikaga watu, unawatesa, wanateseka, inaweza fika kwangu. Sasa anamwambia, nimejionea kwa macho yangu, nilikuwa nasikia. Verse 6 akasema, kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu. Verse 7. Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, Kwa kuwa ninyi hamukunena yaliyo sawa katika habari zangu kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Sasa Bwana, wakati Job amenyenyekea na ametubu sana, Mungu aligeukia marafiki wale walikuwa na mdhihaki. Na ndio nimesema wakati uko katika barabara ya patience, ni wakati wako wa kunyamaza kwa mambo mengi sana, kwa sababu haujui utamalizia nini. So Job amemalizia na kujielewa, ametubu. Naye Mungu akageukia marafiki waliokuwa wanamnenea maneno mazito. Akawaambia, nyinyi, wewe Elifazi pamoja na marafiki zako hamujaongea vizuri kama mtumishi wangu. Kwa hivyo wakapewa nini? Wakaambiwa ya kwamba basi sasa jitwalieni ng'ombe. Wamepatiwa sasa mzigo wa kuenda na dhabihu kwa mtumishi waliomunena. Bwana apewe sifa. Sijui ni akina nani wanaingiliaga maisha yako, na wakiingilia sijui kama wewe unaingiaga kwa hii barabara ya patience, ndio uone vile Mungu ukimalizia atakupigania. Aliwaambia hamutaenda kwa mtumishi wangu, huyo ni mtumishi wangu, nyinyi mumeongea kinyume chake, mumemunenea maneno mazito, mumenena yote. Akawaambia sasa jitwalieni ng'ombe waume 7, hata si moja, si dhabihu ya ng'ombe moja, ng'ombe 7 waume. Akawaambia na kondoo waume 7, mchukue kondoo pia 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, msijisogezee sadaka ya kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu, kwani ninyi hamukunena maneno yaliyonyooka katika habari zangu kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Hebu angalia hapa niliposoma ndio nilikuja kuona ile hatari inakuwaga. Ati amemwambia ya kwamba nyinyi mtachukua ng'ombe 7. Sasa ni mambo na sacrifice. Mtaenda kwa mtumishi wangu na sacrifice. By the way, kuna watu, na ndio mimi naogopaga kunena mambo mingi. Kuna watu mnamnena mambo ya watu walio na mamlaka. Sasa unakuta maisha yako inakamatwa, unateswa, unafinywa polepole. Na mahali wewe utaenda sasa uelewe, uone umefinywa sana, ulilie Bwana. Anakuambia ulinena maneno ya mtumishi wangu na wewe haukuwa unajua unafanya vibaya. Chukua dhabihu uende kwake. Ndio mimi nafundishaga watu, maneno ya watu walio na mamlaka wachaneni nayo. Bwana apewe sifa. Usije ukalipishwa. Hata kama utasema tulikuwa kwa kiketi moja na yeye tukaongea. Mungu anapima vile wewe uliongea. Kwa sababu gani? Aliambia hawa, basi Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi wakaenda wakafanya kama vile Bwana alivyowaamuru, naye Bwana akamridhia Ayubu. Verse 10. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Kwa level hii inakuwa sasa watu wote wamewekelewa kwa kipimo. Unajua kuna mtu hata akiwa mcha Mungu, ukiwa mtu wa Mungu na usikie vile uliingiliwa na watu wenu wa familia, walikunena, wamekutesa, wengine wamekufukuza. Sasa Mungu anataka awalipishe, amewaleta kwako, amewanenea, amewaambia mwende kwa huyo mtu, mwende mkamuombe msamaha na hamutaenda mikono mitupu. Akikuja kwako wanakuta na wewe haujaandalika, unakosa kuwasamehe. Unawaambia mimi kwanza mmekuja nimewaona, nakumbuka vile mlinitesa, hata msinikaribu. Sasa ukiongea hivyo hautalipishiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na wewe moyo wako umeandalika, because naye mtihani wa Ayubu ulikuwa Bwana Mungu wa mbinguni aone kama Ayubu atawaombea watu hawa kwa moyo wa upendo. Na Biblia inasema Ayubu juu alikuwa mtu anasikia Mungu, akawaombea kwa upendo, hakuhesabu makosa waliomfanyia, hakuhesabu maneno waliomnenea, aliyaondoa yote kwa moyo. Unajua hapa ndipo mimi huwa ninahubiri, naambia watu uondoe moyo wa hasira. Ukiwa na moyo wa hasira kuna watu hutaweza kusamehea, na hata wakati watatumwa kwako ndio ukuje uwanenee maneno ya baraka, utakuwa unasikia ninawanenea na mdomo, lakini moyo siwezi nikawabariki. Na hivyo ndivyo watu wengi huwa wanafanya. Ananena maneno kwa mdomo lakini moyo hujaruhusu. Kwa sababu hiyo moyo haipimwi na watu, inapimwa na Mungu. Naye Mungu anasema hujafanya vile nilitarajia. So Ayubu alipokuja akawaombea kwa amani na kwa upendo mwingi, Bwana akaugeuza uteka wake. Hapo alipowaombea rafiki zake, Bwana naye akampatia Ayubu mara mbili kuliko hayo alikuwa nayo kwanza. Hapo ndipo Ayubu alirejeshewa double double. Kwa hivyo mateso yote unaona ukipitia, kile kinafanya tuambiwe tuvumilie ni kwa sababu kuna vitu Mungu anataka akulipe wewe na kuna vitu anataka atese wale waweze kuzifanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So ni wakati wetu mwema wa kujua, wakati unatembea na patience, patience iko na gharama.
Maana kuna watu utapenda by fire by force. Kuna watu walikuingilia na nigetha nawe Ngai oke akũrĩhĩria kũrĩ andũ acio, akiwanenea na wewe lazima ufungue moyo wako. Si ukage ukisemaga andũ acio nĩndamarekeire, lakini mimi nasikiaga sitaki maneno yao mingi, mimi sitaki. Sasa ukiwa hivyo kuna vitu hutapokea. Ni kama wameletwa kwako na wanahitaji msaada, uwasaidie as if hawakukukosea. Naye Mungu wa mbinguni akipima huo moyo, hapo ndipo atasema chochote ulikuwa umenyang'anywa narudisha double double. Ayubu hapo ndipo alirejeshewa, nao wale watu ndio waliambiwa mtapeleka dhabihu na mtaenda kuombewa. Sasa unajua hiyo ni kunyenyekeshwa sana, maana wewe walisema ambaye ni mbaya, walikuita mbaya, wakakunena sana, wakakuaibisha kwa watu, wakaenda wakisema vile wewe ni mbaya. Sasa wamenyenyekeshwa kwa kuletwa kwako, wanaambiwa wewe ndio utakayewaombea. Bwana asifiwe. Hakuna kunyenyekeshwa kwa aina hiyo. Na wewe sasa kwa sababu ya patience, Mungu anakulipa kila kitu na kingine. Tunapoenda kumalizia, naona masaa yetu inaisha. Nataka tuingie sasa katika topic ya patience. Nataka tuingie Romans chapter number 12 verse 12. Na neno la Bwana linasema ya kwamba Romans chapter number 12 verse 12 inasema, rejoicing in hope, patient in tribulations, continuing instant in prayer. Kwa tumaini mukifurahi katika dhiki, mukisubiri katika kusali, mukidumu. Sasa tunaona vile tumeona James akisema tufurahie katika majaribu yote. Naye Paulo hapa anasema ya kwamba lazima ukae ukifurahia katika tumaini, katika dhiki, mkisubiri katika kusali. Kwa hivyo tunaambiwa mambo hayo Mungu anataka uwe na patient kwake. Lazima uyasubiri kwa kuomba, si kwa kunena. Watu wengi wanataka kuwa na patience, lakini wagojee wakiongea. Naye Mungu upande mwingine anasema usubiri kwa kusali. Kwa hivyo wakati huo sio wakati wako wa kunena, ni wakati wako wa kuwa na ile patience, na wakati umegojea uone vile Mungu atafanya na maisha yako, ugojee kwa maombezi. Kwa hivyo mtu kama huyu anapitia majaribu, anatakiwa aweze kushikamana na maombezi bumper to bumper. Yaani awe yeye si wa maneno sasa, ni mtu wa maombi. Maana katika magoti ndio Mungu atakupatia direction. Na akikupatia hiyo direction kuna mambo utaweza kuyaelewa. Tuone mtu mmoja hapa ndiye tutamalizia naye. Hizo hao wengine nitakuja kukuonyesha maana ni watu wengi. Tunaona Mungu huanzia na kuprepare mtu ndio aweze kumuingisha katika barabara ili anataka aingie akiwa na patience. Tukaona aliprepare Ezekiel kwa ajili ya mwito, alimprepare akamwambia na kutuma kwa watu walio na forehead gumu, na wewe nitakupatia. Ndio Ezekiel akifika kule asije akaenda kule kumutetesha Bwana, Mwathani ni andu arĩkũ aya wandũmire kũrĩ o. Kumbe Mungu huanzia na kuandaa. Na hiyo ndio nilisema hapa asubuhi, nikasema hakuna kitu Mungu anafanya kama hajakuandaa. Either ni wewe haukusikiliza vizuri, na ni vile neno linasema katika Job ati Mungu hunena safari ya kwanza, safari moja, ya pili anarudia ijapo mtu hajali. Kwa hivyo kuna mambo ambayo jana nikasema mambo yale yote Mungu anataka ikuje katika maisha yako, huwaga amekunenea kwanza katika ulimwengu wa roho, either katika ndoto ama maono. Na nikapeana mfano wangu nikawaambia vile nilipitishwa katika msitu. Bwana aliniletea kwa maono akanionyesha akiniingisha kwa msitu. Na huo msitu nikaonyeshwa mambo yale yatakuwa huko na ni makali sana na mazito. Lakini hiyo kitu ikimaliza miezi 3 ilikuwa imehappen physically. So safari yako ya kutembea na Mungu anaanzaga na kukuonyesha. Akikuonyesha ni vile watu wengine wanasema ndoto hizo ni za ugali, wengine wanasema ni ndoto za shetani, lakini zingine zinakuambia kuna kasafari kako mbele yako. Na sasa usipoelewa, hata kama ni moto unaonyeshwa ni moto, jiandae maana utaingia kwa moto. Sasa hapo ni ujitayarishe kwa katika mpaka kunena, kuomba, unaambia Bwana nipe ile maneno nitanena wakati nitaingia katika hiyo moto. Na ndio tunaona hapa, tutasoma katika Isaia. Tuone vile Bwana aliandaa Yakobo. Isaia 43 verse 1 to 3 inasema ya kwamba, Isaia 43 verse 1 to 3 inasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuruku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto, hutateketea, wala mwali wa moto hautakuuguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Kwa hivyo tunaona Mungu anaandaa Yakobo. Hapa anamtayarisha kumwambia. Unajua kuna vitu zingine huwa tunaforce Mungu afanye na hakuwagi akitaka kufanya. Na nilisema asubuhi, ukiforce Mungu afanye kitu ile yeye hakupanga kwa maisha yako, unaweza mforce sana na afanye, lakini kule kufanya utakuja kuteseka baadaye. Na utalilia Bwana ukiwa tena umefuatwa na mambo mengi mazito. Unauliza Bwana, si nilikuomba na ukaniruhusu? Naye anakujibu, wewe haukuniuliza kama ni mapenzi yangu, uliniforce nikutendea kile unataka. Na kwa sababu wakati huo singetaka kukasirisha moyo wako, niliona nikupatie hicho, lakini sio kile mimi ningependa. Kama ungeniuliza Bwana. Na hapo ndipo unaona hata Yesu mwenyewe anaomba, anamwambia Bwana, kikombe hiki ni kikali sana, kama inawezekana niondolee. Lakini akakumbuka hapa sasa sio mapenzi yangu, ni mapenzi ya Bwana. Akasema lakini mapenzi yako na yatendeke. Kwa sababu gani? Mtu wa Mungu ambaye anatamani kutembea na Mungu na aongozwe na Mungu huwa anatakiwa, hata kama nilikuwa nataka kushika njia hii, lakini niache ka space kakupatia Mungu nafasi. Kama ni wewe Mungu nataka nitembelee hiyo njia, uruhusu niingilie. Na kama sio wewe, let your will be done. Katika hiyo sasa Mungu atakuja akupatie ile njia anataka. So hapa tunaona alikuwa anajua yeye ako na uwezo wa kuondoa hii maji, hii moto, mtumishi wake Yakobo aliyemhuruku yeye asije akachomeka. Lakini ukiona kitu Bwana anakunenea na hakwambii nimeondoa, anakwambiaga jitayarishe. Bwana Yesu asifiwe. So akaambia Yakobo, upitapo kwenye maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Kwanza anamuelezea waziwazi, nitakuwa pamoja nawe, kumaanisha hii sio kitu aina ya vitu zile tunafunga ndio ziondolewe. Hivyo ananena, anamtayarisha Yakobo, umenye mwaki no uregerera thĩinĩ waguo, nitapitia katika maji mengi, lakini ninakuandaa nikiwa Mungu. Tayarishika, andaa moyo wako, maana ile moto haitakuteketeza. Wapendwa, kuna tofauti ya vitu za kutayarishwa na Bwana utapitia na tofauti ya vitu Mungu anakunenea na anakuambia nitaondoa. Bwana Yesu asifiwe. So ni vizuri kuwa kini sana wakati unasikiliza sauti ya Bwana, maana wengi wananenewa na Bwana. Ndoto ile alikuletea akakuonyesha kuna mtu ameingia kwa moto, na moto huu anakuonyesha akitaka kukwambia hiyo si moto ile ya kuzimwa. Na wewe gokira hau kabia kuga Mwathani ni ndahoria mwaki uyu natangaza izimwe. Ni vizuri kushika hata lugha ile Mungu ananena nayo kwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo ndio imekula Wakristo wengi, ndio imemaliza Wakristo wengi, wanabaki pale wakisema hapana, mimi nimepewa power na authority. Hatuitumii kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Hata president na viongozi wakipatiwa upanga hawatumiagi kila mahali. Ati akienda asikie mtu amemuinukia yeye kazi yake ni kutoa upanga na kukata. No. Kuna kwingine unataka kusikiliza. Hapa ni mahali pa kutoa upanga, ama hapa ni mahali pale ninahitajika kuelewa kile Mungu anataka nielewe. So kwa sababu ya hiyo, Yakobo akaandaliwa. Na alipoandaliwa na Bwana, aliambiwa vile ataweza kuongozwa na Bwana na vile atamshika. Hebu tuone katika Genesis 28, uone sasa ameingia sasa katika hiyo mambo literally. Ameingia kuface hiyo moto Bwana alimnenea. Hapa amemnenea kwa maono. Sasa amefika yeye mwenyewe kuingia kwa hiyo Genesis 28 kuanzia verse 1 mpaka verse 4. Neno la Bwana linasema ya kwamba Genesis 28 verse 1 and verse 4 tunaona basi Isaka akamuita Yakobo, akambariki, akamwagiza, akamwambia, usitoe mke kwa wabinti za Kanani, ondoka uende Padani Aramu mpaka nyumba ya Bethueli baba ya mama yako, ukajitwalie huko mke katika binti za Labani ndugu ya mama yako. Na Mungu Mwenyezi akubariki, akuzidishie na kukuongeza, ili uwe mkutano wa makabila. Akupe baraka wa Ibrahimu, wewe na uzao wako pamoja nawe, upate kuirithi nchi. Kwa hivyo tunaona sasa Mungu alitoka kumnenea Yakobo. Sasa imefika mahali ameitwa sasa na baba yake ndio ambariki, na amemtuma kwa anko yake Laban. Amemwambia huko ndio utaenda kutoa bibi, huko ndio utabarikiwa, huko ndio utatoa urithi wako wote. Kitu kingine natakaga kusema, wakati tunaambiwa tuwe na patience, Ni vizuri kujua ni wapi Mungu alikutuma. Bwana Yesu asifiwe. Maana Isaka amenenea Yakobo, amemwambia usioe hawa binti wa Kanaan, wewe ondoka uende mpaka Padan Aram, ufike kwa guka yako Bethueli, ufike huko kwa kijana yake anaitwa Laban ambaye ni ndugu ya mama yako, na hapo ndipo utajitwalia mke kutoka kwa binti zake. Na akambariki akamwambia ondoka sasa uende. So Yakobo kuondoka kwake na kwenda kwa anko yake Laban, ameenda kwa sauti ya Mungu na ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe. So katika hiyo ndio tunaona sasa Yakobo amemaliza miaka ngapi kwa Laban? Amemaliza 20 good years. Pale amevumilia, hapo ndipo patience inaingilia, kwa sababu Mungu akikutuma mahali usipokuwa na patience utateseka. Akatumwa pale, hakuambiwa aende boma za watu wawili watatu, alitajiwa hiyo moja. Wewe sijui kama mambo yale Mungu huwa anakunenea, huwa unayafuata mpaka mwisho, uhakikishe imekushikia kitu, ama unaifuata ikifika nusu unasikia umechoka kwa sababu umeteseka. Kuna kuteseka wapendwa, kuna kupitia moto, kuna kupitia maji mengi. Sasa hii maji mengi Yakobo alikuwa anaandaliwa na Mungu na moto, ndio hizi vitu ameface akiwa kwa Laban. Maana mara ya kwanza amepitia moto wa kubadilishiwa mke. Anafanyia mke miaka 7 kazi ndio apatiwe binti. Alafu usiku ule anakuja kuletewa yule binti, anabadilishiwa. Uniambie ni uchungu wa aina gani? Miaka 7 yake imepotelea chini. Lakini kwa sababu pamoja na hiyo Ngai ndararora maundu maria ũrekwo, ararora patience iliyo ndani yako. Yakobo akasikia uchungu, lakini alikuwa ameandaliwa, hakuna mahali pengine utaenda. So wakati Laban alimwambia, siwezi nikakupatia binti yule mdogo wakati yule mkubwa hajaolewa. Kwa kabila yetu hatuozagi yule mkubwa mdogo kabla ya yule mdogo. Kwa hivyo lazima ningekupatia huyo. So akamuuliza, are you ready kufanya kazi tena miaka ingine 7 kama unataka huyo Lecho? Akasema niko tayari. Ameingia tena miaka 14. Amepatiwa tena Lecho. Wakati tena amepata Lecho, ndio huyo sasa amemalizana na mambo ya kuoa. Sasa ameingia kwa mambo ya mali, kwa sababu ndio Mungu abariki watu. Na ndio mimi naambiaga watu vile tulikuwa tunahubiriwa. Ni gumu sana ukute watu Mungu amebariki vijana wakiwa wadogo. Mtu huanza kubarikiwa akiwa the age of 40. Hapo ndipo anaanza kubarikiwa. Ndio unaona wengi wale wanaoana wakiwa wadogo, utakuta sio wengi wako na mali. Na ndio unaona wasichana wengi siku hizi sasa wanakataa vijana kwa sababu hawana chochote, wanakimbilia wazee waliojipanga. Na hiyo ni vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika age hii ya kwanza kwanza ni age ya kujengwa, hapo ndio patience inawekwa, hapo ndio uvumilivu, ndio msubuane na huyu mtu katika hiyo marriage mpaka patience iingie. Huyu mama akae pale aseme ndikora na ndire kundu ngathie, aanze sasa kujengwa na Bwana. Lakini sasa wasichana wale tuko na wao siku hizi hawataki hivyo. Hata vijana wale tuko na wao siku hizi wanataka wamama wale walizokoma kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Hawataki kusubuka. Hali ya patience wengi wanataka. Ndio unaona hata wengine wanaenda wanaambiwa wapewe pesa nyingi. Anasema nipatieni hizo pesa. Anaambiwa si uvumilie ujengwe na Mungu pole pole ufike. Anasema afadhali nikae miaka 30 hapa duniani, lakini utajiri wote niwe nimekamata. Kwa hivyo wao kuingia mpaka kwa devil worship si gumu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hawataki kufanyiwa kazi, hawataki kuchoka na hawataki kuvumilia. Yakobo aliambiwa akiwa kijana, utafanya kazi miaka ingine 7 ndio upate Recho. Akasema ndio. Mungu akimalizana na wewe sasa maeneo hiyo ya ndoa anaanza kukujenga. Sasa akaanza upande wa utajiri. Utajiri ndio huo amepatiwa tukodoo na anko yake. Na kwa sababu yeye ako na baraka, alibarikiwa na baba yake. Akaambiwa ukienda uvumilie kwa anko yako Laban, huko ndio utapokea baraka zote za Ibrahimu. Hebu angalia venye anaambiwa, akupe baraka, mbaraka wa Ibrahimu. Kwa hivyo ni yule baraka Mungu alikuwa ameahidi Abraham. Baraka za babu yake ndio anaahidiwa. So mtu ambaye ako pale Mungu anataka abebe baraka za babu zake, lazima awe na discipline ya hali ya juu, maana patience, anapigana vita mpaka za mababu, anapigana vita za uvumilivu ambao Mungu alitamani uwe katika ile familia aweze kuwabariki. So huyu ndiye anaahidiwa na baba yake Isaka, anamwambia uende akupe mbaraka wa Ibrahimu, wewe na uzao wako pamoja nawe, upate kuirithi nchi ya kusafiri kwako Mungu aliyompa Ibrahimu. Sasa amepatiwa baraka na baba yake zote ambazo Ibrahimu alikuwa ameahidiwa na Mungu. Kwa hivyo Yakobo lazima ndani yake kungekuwa na patience.
Kuna watu vita zile mnapigana ni za kupokea baraka zote zilikuwa za kina babu zenu. Sasa kama hutakuwa na patience, vita zako zitakuwa kali sana. Yakobo sasa akaanza safari sasa ya mali. Maana hapa ameambiwa utapokea wasichana kutoka huko, bibi, na tena utapokea urithi huko, baraka zitatoka huko. Sasa ameanza safari hiyo, anapatiwa tu kondoo. Anapopatiwa zile kondoo, yeye ako na secret ya Bwana, anafanya vile Bwana amemwagiza. Kondoo zinazaana. Ameanza safari ya kunyang'anywa kondoo. Kama ni leo hii, watu wengi hapa unyang'anywa tu vitu twako. Unasikia mtu ametemera kule, ndio unasikia wako polisi, amepeleka anko yake polisi. Na kupeleka anko yako polisi ni kusema umejimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Maana anko kuna zile baraka anakuwaga nazo. Huwezi ukashika anko yako umpeleke polisi. Ni kama mtu usikie ameshika baba yake mzazi, ati amempeleka polisi. Hiyo ni kusema laana ile utaachiliwa sasa, hutawahi jitoa na uzazi wako na uzao wako. Kuna vitu unafanyiwa na watu, especially hao wako na mamlaka. Unavumilia, unagojea Mungu akutetee. Sasa Yakobo anabadilishiwa, Mungu anampatia hekima, anamwambia usiongee, be patient. Anatulia. Yakobo anakuja anapewa zingine hapo ambazo zimedhoofika. Anaziweka pale, anazikunywisha maji, anafanya ile mambo Bwana alimwambia. Kondoo zinazaana, zinazaana. Anko yake tena anashikwa na wivu, akambadilishia baraka zake mara 10 na Yakobo hahami. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mara ngapi huwa unahama wakati unaona mambo yako imeingiliwa? Wapendwa, hii jambo lilifanya nijifundishe kuna uvumilivu Mungu anatakaga kwa watu. Wacha unyang'anywe chochote kile mtu anataka. Bwana apewe sifa. Ndio unaona Yesu alisema mtu akikuja akupige kofi, mpatie hata hii ingine. Akichukua nguo yako ya juu mpatie zote, mwambie enda na zote. Kwa sababu gani? Mtu huyu hakuagi akijua wewe ni baraka unajitwalia. Bwana Yesu asifiwe. Ati mtu atafikiria ni wewe anafinyilia. Si kukufinyilia, ni kukupatia nafasi ya kubarikiwa. Bwana apewe sifa. Amekunyang'anya vitu zako. Na hapo ndipo tulikuwa tunafundishwa, tunaambiwa. Na mimi hiyo ndio sheria moja ninajua. Hata mtu akiwa na deni yako, usishinde ukimdai. Bwana apewe sifa. Usipeleke huyo mtu polisi ati ndio akakulipe. Kuna watu wengine watakuwa na deni zako ndio wewe upate nafasi ya kuinuka. Hao ndio watafanya uinuliwe. Bwana apewe sifa. Hao ndio watafanya wewe uende viwango za juu. Kwa sababu wakati mtu huyo anakuombea anasema, "Oi Mungu, usifanye fulani akumbuke niko na deni yake." Si nikukuombea na kuombea ubarikiwe na njia nyingine. Bwana anakubariki. Na ndio ubarikiwe lazima kuwe kuna watu kadhaa wa kadha wako na deni zako. Geukia jirani umuulize ni wangapi wako na deni yako. Wengine mnafuataga mtu hata akiwa na shilingi yenu 5 mpaka mpeleke polisi. Wengine hey, Bwana asifiwe. So Yakobo hakung'eng'ana na anko yake, maana alikuwa katika maeneo ya baraka, na kwa sababu ya hiyo tunaona sasa amezungushwa, sitaki kunena, lakini ukienda unene usome hiyo Genesis kutoka hapo kuteremka yote, utaona vile safari ya Yakobo yote ilikuwa mpaka dakika ya mwisho. Mungu amefanya atoke kwa anko yake Laban na utajiri wote. Wengine hatunaga patience. Patience ndio inatuzuilia tupokee na tukusanye urithi wetu wote. Maana Mungu hajakwambia ati ukuje hapa utoke na kondoo 3, uende pale utoke na ng'ombe 2, uende pale utoke na watoto 3, uende pale utoke na wengine 2. Mungu afanye hiyo biashara. Mungu akisema ni kukubariki. Kama amenileta hapa anibariki, kazi yangu ni ya patience. Praise be to God. Tunaona Yakobo amegojea for 20 good years. Angalia Yusufu, tangu siku ile aliuzwa Misri na ndugu zake, amekuwa na miaka ya kukaa, miaka kadhaa, na ilikuwa miaka mingi, maana alienda kule kukua mtu mkubwa akiwa karibu na 40 something, na alikuwa ameuzwa akiwa na 10 na kitu. Amegojea, amekuwa na wakati wa patience. Angalia Ibrahimu, anaabiriwa mtoto na Mungu akiwa na 75, anaenda kupata mtoto akiwa na 100, miaka 25 ya kugojea. Bwana apewe sifa. Wengine sisi hapa tunagojea miaka 2, unasema hey, Ngai nĩaikarire mũno. Na sasa hiyo unasema Mungu amekaa hata hajaanza kukupatia barabara ya kupitia. Ni maandalizi alikuwa anakufanyia hapo. Miaka 2 imeisha akifanya maandalizi. Ndio achukue direction ili atakuigisha. Sasa hata kabla hajaanza, wewe unasema amekaa sana. Wengine waligoga 25, wengine wamegoga miaka 30, wengine wamegoga 20 kama akina Yakobo, wakigojea Mungu. Naye alipokuja akafanya mtu huyo, alipokuwa anaondoka pale, anaondoka akiwa mtu mbarikiwa. Lakini sasa nayo patience inakuwaga na masharti yake. Katika Joshua 1 mstari wake wa 7 inasema ya kwamba mpaka mstari wa 9 inasema, neno la Bwana linasema, Joshua akaambiwa na Mungu, uwe hodari tu, Na ushujaa mwingi. Uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kwa hivyo nayo hii patience inakuwa na sheria zake. Sio kutazama upande wa kulia ama kushoto. Watu wale wanasema wanatembea na patience, na wakisikia ni kama jambo hili ni kama limenichokesha, anageuka anaenda kwingine, hata hesabiwa. Hiyo si patience. Patience ni ukae mahali Bwana alikutuma. Ukae mahali pale mpaka watu walalamike, mpaka watu waone ni kama huendagi mahali pengine. Ukae mahali pale mpaka uone vile Mungu atafanya. Katika hiyo lazima Bwana atakuja ajidhihirishe. Kamwambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kuna watu Mungu anatakaga awapande wakuwe na mizizi ambayo haiwezi kung'olewa. Kuna mtu aliletwa hii Mwiki, pengine Mungu anataka mpaka uwanja ununue huku, ujenge huku, uishi huku, yani ufurahie wema wa Bwana. Lakini patience ikikosa, utakuta hata Mungu akiwa ameweka uwanja wako hapa, we haugojei, ulishaenda. Tunakusikia uko Mombasa, mara uko Eldoret, mara uko wapi, unamalizia kukuja tena mahali. Sasa wakati utasikia ukizunguka hivyo vyote, usikie sauti ya Bwana ikikwambia, mimi sikuwa nimekwambia uende huko kwote, umepoteza wakati, rudi Mwiki. Ukirudi huku unakuja sasa kuanzia zero tena. Mtu ambaye ile miaka yote umezunguka ungekuwa umejijenga. Bwana apewe sifa. Patience ni lazima ukubali kusikia sauti ile Bwana anakunenea. Yakobo aliambiwa enda kwa anko yako, na ukienda pale tulia hapo. Ukitulia hapo upate bibi hapo. Na unajua hakuna mtu anaenda kutembea kwa anko yake ama mahali pale unatakiwa uoe, ati useme utaenda leo na kesho uoe, kesho hiyo ingine utajirike, kesho hiyo ingine utoke. Kuna kasafari kakugojea. Kila kitu kina wakati wake. Akagojea. Joshua na yeye akaambiwa na Mungu, hiyo nchi ninaenda kuwapatia, usianze kugeuka upande wa kushoto ama wa kulia. Kugeuka upande wa kushoto ama kulia ni kusema usisikilize sauti za watu wale watakunenea wakwambie hivi ama hivi, kinyume na ile sheria mimi nilimpatia mtumishi wangu. Usimamie kutenda kila jambo nililomwamrisha Musa, na ukisimama katika hiyo njia ambayo mimi nilimwamrisha, sheria yako yangu uishike, hapo ndipo utakapofanikiwa. Na katika kule kufanikiwa, hapo ndipo utakapostawi. Kwa sababu gani? Umeshika sheria yangu. Kuna watu wanaolilia Mungu awafanikishe, afanye wastawi, lakini Mungu akipima ndani yao hakuna patience, hakuna patience, hawana hata kidogo. So Mungu akipima hivyo, kuna vitu atawekaweka angojee aone kama utavumilia. So neno la Bwana linasema ya kwamba wakati tutakuwa na ule uvumilivu, kuna vitu ambazo Bwana ataachilia katika maisha yetu. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie tunapomalizia, huu ni wakati wako mwema. Nirudie vile Paulo alisema katika Efeso 4. Akasema kila mtu aenende kulingana na mwito wake unavyostahili. Kwa sababu gani? Ndio wewe uweze kuwa patient, kuna vitu lazima uelewe. Sasa Yakobo ameambiwa na baba yake, enda huko utapata, utaoa, huko utabarikiwa, upokee baraka zote za Ibrahimu, ukarithi nchi. Ukarithi nchi vile Mungu aliahidi Ibrahimu. Kwa hivyo Isaka anajua hata sio yeye anarithi, na yeye ndiye mtoto direct wa Ibrahimu, lakini anajua mimi nimezaliwa na Ibrahimu, lakini sio mimi nitarithi hizi baraka, zinaenda kurithiwa na Yakobo, anamwachilia. Sasa naye Yakobo akifika pale, kazi yake ni kuwa mwangalifu. Mtu ambaye anajua kule anaenda na kule ametoka, lazima awe mwangalifu, uwe patient. Hapo ndipo unakutaga hata kazi, kama Mungu ndiye alikuleta Nairobi akakupatia kazi mahali fulani, hata kama kuna changamoto za aina gani, jifundishe kuvumilia mpaka uone ni nini Mungu anataka utoke nayo hapo. Mimi kazi zote ambazo nimeajiriwa, nilitoka nikiwa nimesikia sauti ya Bwana. Kama moja aliniambia miezi 3 sitamaliza hapo, ananitayarisha. Mwezi wa 3 ambao Bwana alikuwa ameninenea ulipofika, nikaanza kusikia tumbo yangu inakatika katika. Maana saa hiyo ndio tumeshikamana na bosi hivi, amenipenda, ananiaminia mambo yake yote. Yaani mambo hata yale anapitia anakuja ananiambia, na mimi ni msichana, yeye ni mama. Ananiambia mambo hata yale anapitia. Sasa nikamuuliza Bwana Mungu, mimi nimeokoka na ninakupenda, na mimi ni mtu yule sitaki nitoke kazini ati kwa sababu nimerusha mikono ama tumekosana ama nimefanya jambo lolote baya litafanya huyu mama aende akinilaani. Mimi nilichunga sana, nilikuwa najiombea sana nisitoke kwa mtu fulani Anilaani ama anene maneno mazito ambayo itaenda kunifungia mbele. Kwa hivyo nikalilia Bwana. Bwana akaniambia ni mimi nitakutoa na njia zangu. Nikamwambia Bwana, ile njia utatumia iwe ni wewe utatumia, lakini mimi sitaki tukosane, kwa sababu sitaki asikie moyo wake ni mchungu kwa ajili yangu. Na wakati ulipofika, Bwana akatengeneza ile njia alitengeneza. Hata kama ilikuja na njia ambayo ilikuwa ni ya uchungu, Mungu alirudi akashughulikia moyo wake, akaniita, akaniambia unisamehe sana, sikujua ya kwamba wewe hukuwa umenikosea, sikuwa najua. So akasafisha moyo wake, Bwana akafanya sasa tukawa na amani. Hata saa hii anakuwa rafiki wangu mkubwa sana, na ako na duka kubwa sana pale Kamukunji, lakini ni rafiki yangu mkubwa. Kwa sababu gani? Nilikuwa naomba Bwana, namwambia mimi najua mwisho wa jambo ndio wa maana sana hata kuliko mwanzo. Vile utaachana na mtu yeyote mahali, kwanza wale ambao sasa tuko chini, vile unaachana na wale walio juu yako, ndio itategemea kama utaenda mbali. Najua wengine wanasemaga, hata yeye alinifanyia. Ako na right, kwa sababu wewe ndio unahitaji baraka kutoka kwake. So nikaomba Bwana nikamwambia usikubali niondoke hapa, na wewe umeniambia mwezi wangu wa mwisho umefika, tengeneza njia. Bwana alitengeneza njia. Yule mama akaniita, akanibariki, akaniambia nimekubariki, ndio ukafanye kazi. Na kutoka hapo nikaingia kwa kazi yangu, na kazi hiyo nikaifanya, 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 kwa sababu nilikuwa najua jambo moja: usipomalizia vizuri na watu wale wamewekwa juu yako, huenda ukajipata mpaka utaenda mbali. Utakuwa ukienda ukirudisha kurudisha, ukijikutana na mambo mazito mazito. Kama mtu mwingine nilisikia akipigia mtu mwingine simu, alimwachanisha tu hivyo, na vile alifanya akafanya madharau 1 2 3. Yule mtu akaniambia tu kwa moyo wa uchungu, akaniambia gai fulani vile amenifanyia. Nikamwambia wewe msamehe na uachane na yeye, maana aliona afanye hivyo, hauwezi ukamfikia sasa, maana hakukupatia chance ya kumfikia. Wewe tulia, omba Mungu akuondolee hiyo uchungu, wacha Mungu atamshughulikia na njia zake, kwa sababu wewe haukuwa na shida na yeye, yeye ndiye alikudharau na akaona hafai kukupatia heshima yako. So wacha kuwa na uchungu. Na nilipomuongelesha sasa akaachana na hiyo mambo. Sasa baadaye juzi ndiye amenipigia simu akaniambia yule kule alienda amepitia mambo mazito na magumu, mpaka siku nyingine amempigia simu amemwambia, woi mama, kuna mahali nilikukosea, kuna kitu nilikufanyia. Akamuuliza, kwa nini mimi hukunikosea? Na kama unasikia dhamiri yako inakustaki, basi wewe jichunguze kwa Bwana. Akamuuliza, kwa nini unaniuliza hivyo na ulienda na umemaliza miaka kadhaa? Akamwambia, ile mambo ninapitia, ninajaribu kujitafuta, tumejaribu kujitafuta na mume wangu, nashindwa ni wapi. Sasa ninaangalia, ninaanza kuona kama nilikukosea. Akanipigia simu, nikamwambia sasa usifanye kama hakukukosea. Kama unasikia moyo wako huku hili, mwambie ulinikosea, akuje umuombee na umsamehe na umfungue. Bwana Yesu asifiwe. So kwa sababu gani? Yeye akienda aliona kama amekamilika na akaona sasa, huyo hakuna hata nikirusha mikono, kwani atanifanyia nini? Yeye si mama yangu mzazi, yeye si mzazi wangu, sio yeye ameshika maisha yangu. Unajua hivyo ndivyo watu wengi wanasemaga. Lakini mimi nimekuja kuona hatari kwa watu wengi ambao wanatupa mikono hivyo, wanafanya mambo na wakifanya wanaenda tena wanakamatwa. Sasa nilimwambia muite, umuombee, umwambie kama kuna mahali yeye dhamiri yake inamuonyesha alikukosea, pengine alikukosea. Na wewe kama kuna mahali unajua ulimkosea, hata pale nilikuwa nimekwambia umsamehe kwa sababu hayuko. Sasa juu amejileta, kubali kufungua moyo wako, mwambie ulipoenda uliniweka uchungu, ukafanya nisikie uchungu sana, na nikasikia kama sitawahi saidia mtu mwingine kama wewe, lakini kwa sababu umekuja nimekusamehe, umwachilie sasa. Na katika hiyo maisha yake itapona na wewe utapona. So unataka kusema nini? Wapendwa, uvumilivu ndio hufanya watu wa Mungu wapokee baraka. Na kwa hivyo nataka tujiombee, tumwambie Bwana atusaidie. Maana wakati unavumilia, hata kama ni watu wanakuingilia, wewe ndukamaririe uru, Mwathani agocwo. Wewe usiwanenee chochote kibaya. Wewe vumilie, nyamaza, upakwe matope yote. Maana siku moja watu hao, niseme kama mtumishi mmoja nilisikia akisema, mtu yeyote mmeshawahi patana akakufanyia jambo nzuri ama mbaya, kuna kuwaga na appointment ya kupatana tena. Bwana Yesu asifiwe. So wakati wewe utavumilia, Mungu anakimbiaga kwa watu wale. Na hiyo sasa tukisema ni ukweli, kwa sababu si tumeona Ayubu akitumiwa marafiki zake waliomnena maneno mazito bila kuelewa. Hapo ndipo mimi naogopaga nikifika hapo nasema, mimi hata mtu nikiona akipitishwa njia fulani sitaki nianze kuelaborate ama kufikiria kama mimi ndio ninajua kwa nini anapitia. Hapana, naweza kuwa sijui, lakini Mungu anajua. Kwa sababu gani?
Kila mtu kuna ile kabarabara anapitishwa. Wale waliongea maneno mingi sana na hawajui kile kinafanya Job apitishwe hiyo. Hata hawajui ni shetani amemwombea ruhusa. Wao wanainterpret ni lazima awe kuna shida, kuna makosa. Wakaongea mingi mingi. Hiyo mingi waliongea ilifanya waambiwe ng'ombe 7 na kondoo 7. So nasi tukiwa watu wa Mungu, ni wakati wako wa kuwa na patience. Ngojea Bwana, be patient. Vumilia kile Mungu anataka uvumilie. Hata kama ni moto inaachiliwa katika maisha yako, vumilia, wacha Bwana akupiganie. Akikupigania, kuna watu lazima watakuja katika maisha yako. Maana kuna appointment Bwana ataweka hapo. Ati kuna watu lazima watakutafuta na watakuja wakwambie tulikukosea. Na kama hawatafanya hivyo, hawatawaishi maisha ya amani, kwa sababu kuna mambo lazima Bwana Mungu wa mbinguni atake kuonyesha watakatifu wake ya kwamba kuna ile njia mimi hupitishia watu wangu. Nataka uenende mbele za Bwana. Kwa hivyo hata wewe ulikuwa unasikia uko na uchungu kwa sababu ya watu wanakuingilia, wewe safisha moyo wako, wasamehe. Ambia Bwana, nipe moyo mzuri ndio uweze kustahimili patience yote ile Mungu anataka utembee nayo. Kutoka hapo kuna watu watalipishwa kwa ajili yako. Nataka uenende mbele za Bwana. Alimwambia nitatoa Kushi kwa ajili yako, na wakati huo nitakubariki, nitawaleta wengi kutoka kwa mataifa wakuje wakuletee utajiri, kwa sababu wewe ni wangu na mimi ndiye nimekuita kwa jina lako. Enenda mbele za Bwana ukamwambie Bwana nisaidie, ukamwambie Bwana natamani kuongozwa na Roho wako, natamani Bwana ukanishike na mkono wako, ili mambo yale Bwana unataka kufanya na maisha yangu, patience ambayo Bwana unataka niwe nayo, nivumilie Bwana baraka zile umeniahidi, uweze kuzitayarisha na kuzitengeneza zinifikie. Si Bwana ukanipe hii patience. Si kila mmoja tukaombe Bwana, tumwambie Bwana atujaze na moyo wa uvumilivu. Wakati mwingi tulijitetea tukajipigania, hatukujua Bwana alitazamia tuweze kunyamaza, aweze kupigana vita vyetu, aweze kutujenga, aweze kupata nafasi ya kukamata mataifa, aweze kupata nafasi ya kuhukumu wengi na kuwaleta kwetu ili waweze kunyenyekea, kwa sababu Bwana tumekupendeza. Si ukamwambie Bwana akusaidie. Na tunapojiombea hivyo, nataka kuomba na watu wale ambao unajua ya kwamba wewe huna ule uvumilivu. Unaingiliwa sana, lakini unajipata umenena, na baada ya hiyo unasikia Roho wa Bwana anakutetesha akikwambia ulikosea, ulianguka mtihani, hukufaa kujitetea, hukufaa kufanya hivyo ulifanya, haukufaa kupigana hiyo vita vile ulipigana. Kuna vita zinakuhitaji uwe na patience. Kazi yako ni kutazama na kuona kile Bwana anataka kufanya na maisha yako, na kwa sababu mambo mengine yananenwa hata wewe mwenyewe hauyaelewi, na vitu zingine unapitia hata wewe hauzielewi. Bwana anataka watu wake wawe na uvumilivu, na wewe unajikuta ya kwamba wakati mwingine hauna uvumilivu, lakini baada ya kusikia neno umesikia kuna mahali unahitajika uvumilivu. Kwa hivyo kama wewe ni mmoja wa watu hawa, unajua wewe hunaga hiyo patience. Wewe kuachanisha mambo ni dakika moja, wewe kutupa mikono ni dakika moja, wewe kukwazika na kuachilia chochote kile ni dakika moja, alafu baadaye unarudi kuregreta. Nataka kuomba na watu hawa, nikuombee Bwana akupe moyo wa uvumilivu.